Mke wangu, hivi hizi kazi zote huchoki wewe kila siku mke wangu? Ha? Yaani mtu wewe mmoja mke wangu, saa hizi waosha vyombo hapa. Ukitoka hapa uenda ukafue huko. Na alafu ukitoka hapo baadaye tena ndio ukachukue maji kule mtoni. Hivi uchoki mke wangu? Ha? Sasa basi mke wangu, mimi nilikuwa na wazo mke wangu. Na wazo lenyewe nilikuwa nafikiria kuongeza mke wa pili mke wangu. Ama pengine nitakuwa nimekosea.
Mpenzi wangu sikia kilio nilicho nacho, najua utanifanyia kile mimi nitakacho. Basi hili niambia, uamuzi uwe macho. Hani wangu misitaki ukewenza sihitaji.
Hani wangu nisikie kuhusu hitaji lako, kwa nini we uchukie kuoa mke mwenzako? Hilo sikupanga mie, amepanga Mola wako. Ukewenza ndio raha, kubali muwe wawili.
Ni kipi cha kusukuma paka mke kuongeza? Ihali ninajituma, mapenzi nimeongeza. Hujawahi kula sima kukicha we wala pweza. Hani wangu misitaki ukewenza sihitaji.
Yani sukuma imani huruma na kuonea, kazi za hapa nyumbani nyingi za kuelemea. Nikizama kwenye dini kitabu chaniambia, tuowe wake wawili watatu hata wanne.
Kazi zinanilemea, hiyo ni yako kauli. Mimi sijayaongea, hebu mwanzo tafadhali. Hata zikinilemea mwenzangu sitaki kweli. Hani wangu misitaki ukewenza sihitaji.
Wengi hawapo ndoani huwaone huruma, wasema hautamani ukewenza unasema. Rejea katika dini maandiko ya Karima, tumeambiwa tuowe wawili hadi wanne.
Waume ni wengi hani, mbona wasijeolewa? Simtaki samahani, mume wangu nielewa. Kimleta humu ndani, wallahi namtibua. Hani wangu misitaki ukewenza sihitaji.
Mweke mbali shetani, ni vyema ukajifunza, ujue yako thamani na raha ya ukewenza. Jua nitakuthamini alafu nitakutunza, wewe ndiye namba wani, yani we mke wa kwanza.
Wivu hani imenikumba, sitaki uchukuliwe, nikaja kuyumba yumba kaniacha na kiwewe. Bebi sitaki kasumba, mimi nakupenda wewe. Mume wangu mi sitaki ukewenza sihitaji.
Bado unayo nafasi hani nakupenda sana, daima sitakuwa sikisa ninaye mathina. Usiwe na wasiwasi wa kuniba hakuna, ninakupandisha cheo uitwe mke mkubwa.
Hani wangu nakupenda tena kutoka moyoni, usije ukanitenda ukanitesa jamani. Kuoa nasema nenda tuwe mathina nyumbani, nimekubali uoe lakini unithamini.
Nafurahika moyoni nafasi kunipatia, na kuahidi mwandani thamani nitakupatia. Nakupenda kwa yakini ewe wangu malikia, mazuri na kuahidi sitoivunja ahadi.